Ana nguvu ya kupinga, lakini sidhani kama kuna mtu atasikiza sauti ya Mungu alafu adui aweze kupinga. Sidhani. Maandiko inasema ya kwamba shika sana ulicho nacho ili usinyang'anywe. Nehemia aligombana sana na hao watu. Kwa nini Nehemia agombana na hao watu? Ni kwa sababu wakati hao watu walianza kutoza riba, wakichukua ongo, Mungu walifanya vitu vinayomchukiza Mungu. Taifa, Mungu akaacha kupatia taifa chakula. Mungu akaacha kupatia wateule chakula na kazi na amani. Maana Mungu alibidi Mungu aondoke. Mfalme wa ulimwengu ambaye ni Ibilisi ilibidi aje atawale hilo taifa. Hilo taifa ni nani? Ni sisi. Wakati Mungu anaondoka sehemu, shetani huja na wivu, shetani huja na uzinzi, shetani huja na matengano, shetani huja na njia zake zote ili akupake uchafu. Tunapokuwa tukimwabudu Mungu, tukiomba, tunatakiwa sana tuwe makini, haswa watumishi wa Mungu. Sasa hivi unapata ya kwamba kuna wale watumishi ambapo nilikuwa nasoma kitabu cha Wakorintho 9, wa kwanza 9. Naomba mtu anisomee 9:1. Wakorintho wa kwanza 9:1. Wakorintho wa kwanza 9:1. Wakorintho wa kwanza 9:1. Ya kwamba unapata watu wengi kwa sasa hivi hawamtafuti Mungu, wanatafuta chakula. Nikapata kuna watumishi fulani wakawa wanapeana chakula kwa wale watu, lakini chakula kimetoka wapi kingine? Watu wanapenda mahali kuna msaada, hawapendi mahali. Kama mwenye anaandika, andika kitabu Zaburi, andika hicho, andika Wakorintho wa kwanza 9:1, kitabu cha Zaburi 121. Msaada wetu kutoka kwake Yesu. Hawajasoma haya maandiko, mwakumbushe watu kusoma haya maandiko usiku na mchana. Msaada wetu, soma hiyo Wakorintho.
Wakorintho wa kwanza 9 kuanzia
Aha.
Je, mimi si mtume? Mimi sikumwona Yesu Bwana wetu? Mimi si kazi yangu katika Bwana?
Simamia hapo tena kidogo, tunaendelea.